Kwa upande wa anga za kimataifa, upinzani kati ya madereva nyota wa mbio za magari ya mwendokasi, mmoja wa Ferrari na mwingine wa Mercedes, umeendelea kuvuta hisia za watazamaji wengi katika mbio hadi kufikia jana kwenye mbio za Canada. Mwingereza Lewis Hamilton kutoka Mercedes alimshinda Sebastian Vettel wa Ferrari ambaye kwa siku za hivi karibuni ameanza kuonyesha ubora baada ya kushinda mfululizo msimu huu. Katika mbio hizo, Vettel ambaye ameshinda mbio za Australia, Bahrain na Monaco aliishia katika kukamata nafasi ya nne nyuma ya Bottas, Ricciardo na Hamilton. Huu ulikuwa ni ushindi wa sita kwa Hamilton katika sikiti ya Gilles Villeneuve, lakini akishindwa kuipiku rekodi ya Vettel ambaye bado anaongoza mpaka hivi sasa kwenye msimamo na yeye akishika nafasi ya pili. Kuisha kwa mbio za Canada ndiyo mwanzo wa maandalizi ya mashindano ya jijini Baku nchini Azerbaijan tarehe 25 mwezi huu. Mwisho wa habari za michezo na burudani. Baada ya muda mfupi utapata maoni kulingana na majibu ya maswali ambayo umeulizwa katika mitandao yetu ya kijamii, na kisha Ezekiel Mwambopo atakuja hapa kwa ajili ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari. Mimi ni Said.